Yes, mtazamaji wa Kwaro TV, Idi Mubaraka kwa wale Waislamu wote na hata wasio kwa Waislamu. Najua siku kama leo lazima utashangilia, utafurahia, utaenjoy. Mimi naitwa Uncle DJ 255 kutokea hapa hapa Kwaro TV, na nyuma ya kamera nipo na as usual aka Director G Deka Mo. E bwana, leo tumeamua kufanya jambo la tofauti kidogo katika siku ya sikukuu kama ya leo. Tumeamua kumtembelea msanii, tujue katika siku ya sikukuu kama ya leo anafanyaje, anaishije, anafurahiaje sikukuu yake. E bwana, unataka kufahamu tupo na nani? Usitoke kwenye Kwaro TV. Pia usisahau kusubscribe kama hujasubscribe pale YouTube, hujatufollow Instagram pamoja na TikTok. Leo tunataka tufanye kitu hapa na msanii. Tuko Magomeni. Magomeni kuna maskani fulani inaitwa Ovyo Ovyo Gang. Usitoke hapo ujue leo tupo na nani hapa Ovyo Ovyo Gang. Yes, nilikwambia usitoke hapo kwenye channel yako ya Kwaro TV ili ufahamu hapa Ovyo Ovyo Gang tumekuja kuonana na nani. Tupo na Weze.
Haujaipenda hiyo.
E bwana, Weze kutokea Wabongo. Hivi Wabongo na Samvani ni kitu kimoja ama?
Ni kitu kimoja, lakini Samvani ni ndo kundi lenyewe. Wabongo ni ilikuwa ni albamu. Sema albamu kutokana ilikuwa imefanya vizuri mtaani, tukaona bora liwe kama lebo au slogan fulani hivyo yani.
Kwa Wabongo ona imeenda bana, ukipita toka nimetoka kule mpaka nafika hapa naona t-shirt nyingi Wabongo, Wabongo wabishi, Wabongo si Ovyo Ovyo Gang, Wabongo si Weze. Yaani kwa nini kwanza mlifikiria Wabongo wazee wangu?
Kutokana sisi wote ni Wabongo. Yani ujue kuna 32, kuna 45, ila wote wapo ndani ya Wabongo. Kwa nao ni Wabongo. Ndio maana siku hizi unakuta t-shirt imeandikwa Wabongo afu 32. Kuna Wabongo ambao 45 wameziomba, tunazitoa nazo zinaitwa Wabongo nini 45 mafukara. Yeah.
Okay, tuachane na hiyo, hiyo sio kilichotuleta hapa. Bwana, leo ni sikukuu. Kwanza sikukuu imekujaje upande wako bwana Weze?
Bwana, cha kwanza kikubwa ni uhai. Namshukuru Mwenyezi Mungu kanipa uhai, na kabla ya hii sikukuu pia nilikuwa naishi kama sikukuu. Kutokana nipo na wanangu, tofauti na wanangu pia na Mungu ananipa kipato tofauti na maisha ya muziki. Ya, kwa hiyo sikukuu kama siku zangu za kawaida.
Hii sikukuu leo imekuja kwa upande wako imekuja vizuri au imekuja vibaya?
Naweza nikasema imekuja vizuri.
Kwa nini imekuja vizuri?
Ya, kutokana kwanza simu zimeita nyingi.
Simu za maokoto.
Ya.
Bwana, kumbe hapa naondoka na unga bwana, msanii iko vizuri. Kwa hiyo maokoto ya kutosha mzee wangu.
Ya, leo maokoto ya kutosha.
Ah, kibabe, kibabe sana. Hivi Samasi na Chief Killer ndo ileta kwa Samvani, si ndo manake ndio inaika zao Wabongo, lakini hapa Chief Killer kwa nini hayupo? Na tutegemea kuna yeye atakuwepo hapa.
Sasa hapa hatupo Samvani. Hapa tupo kwa Samasi. CEO wa Wabongo ni Chief Killer, CEO wa Wabongo ni Samas. Kwa atakapokuwepo Chifu pia Wabongo ipo. Atakapokuwepo Samas Wabongo ipo, ila Samvani hakuna. Kwa hapa tupo na Samas.
Aha, sasa hapo nimeelewa. Kwa hiyo nikienda kufanya interview na Chief Killer, nipo na Chief Killer sio Samvani, kwa sababu ni yuko peke yake, kwa atasimama kama Wabongo CEO, na hapa niko na Wabongo CEO kutokana na wewe ni Samasi unajitegemea, hapa hamna Samvani. Hivi hii kuvaa nguo bila kutoa brand hapa, inaona Wabongo ndio umefanya kama fashion yenu.
Tumeanzisha sisi kutokana ili tusifanane na wengine.
Kwa hiyo hii kila siku ni nguo inakuwa ni mpya au mna siku ambazo mnavaa hizi nguo hamtoi brand?
Hizi manganyu kila day, sisi tuna trend kila siku ya Mwenyezi Mungu.
E bwana, Wabongo ndio walozindua kuvaa nguo bila kutoa brand. Yaani wao kila nguo kila wamezivaa hawajatoa zile brand wanazo, kwamba kila siku ni manganyu, hawarudii manake, ama inakuwaje?
Tunarudia, kwa nini usirudie?
Lakini inakuwa bwana, hii ni ile utawala mpya kabisa yani.
Ukishairudia sasa hii huwezi kuikuta.
Heyo Kwaro, waue.
E bwana, kimfano nataka nikuulize swali moja dogo, nikakuwa kama kichallenge fulani. Hapa tulipokuwepo tuna bubu.
Na kuna bubu mwingine labda yupo Tandale Black Cobra au vipi? Bahati mbaya hawa mabubu wakakutana, alafu siku kama ya leo ya Idi hawa mabubu wataka waambizane, bwana leo ni Idi Mbaraka, wanaweza kaambiana vipi?
Bwana, sasa mimi sio bubu. Kwa hiyo hilo swali kwanza ingekuwa vizuri sana ungewauliza mabubu. Hilo la kwanza.
Sasa siwezi kumuuliza bubu kwa sababu hatuwezi kuelewana. Ndio maana nimekutafuta mtu kama yeye tunaelewana, ili uniambie labda una experience kwamba bubu akimwona bubu mwenzake anaweza akamwambia hivyo akajua kwamba hii ni Idi Mubaraka akamtakia mwenzie. Ndio maana nikakuuliza swali langu. Ndio maana nikwambia kama ni challenge fulani.
Bwana, kwa mimi hapo hiyo nimeshindwa leo.
Hauwezi kujaribu.
Nataka kujaribu siwezi.
Haujaipenda hiyo. Anaitwa Samas aka Weze kutokea Wabongo. Wabongo ni wabishi, Wabongo Samvani ndo hao hao utajua wewe, lakini hapa tupo na Samas sio Samvani, wakiwepo wawili ndio Samvani. Bwana, mimi naitwa Uncle DJ 255 kutokea Kwaro TV. Usitoke hapo, bado tupo na Samas, tunapiga piga naye story as usual, mtumbadi kabisa. Yes, bwana, tumerudi tena hapa Ovyo Ovyo Gang, Magomeni Mapipa,
Kwa chemchem.
mtaa wa Chemchemu. Bwana, sikukuu ishaisha sababu mwezi wa Ramadhani kidogo tunaona tumestop kufanya kazi kutokana na mwezi, watu wanaheshimu, sehemu nyingi zilikuwa zimefungwa. Mwezi umeisha, formula zipoje?
Na leo ni Jumatano, Idi Mosi, nitapatikana Kivule. Kwa watu wa Kivule wajiandae kuruka na Babylon Summers kwa siku ya leo. Kesho Idi Pili, Alhamisi nitakuwa Kigamboni. Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, mashabiki wa Kigamboni, kesho nipo hapo kwa niaba yenu.
Huu mwezi mzima wa Ramadhani uliutumia vipi kwenye swala la kazi zako za muziki?
Bwana, kwanza kwenye Ramadhani sijaachia nyimbo. Nilikuwa nafanya project. Nimefanya kazi na Elisha, nimefanya kazi na Jeusi, nimefanya kazi na Sholo Mwamba, nimefanya kazi na Balobalo na nimebakiza project mbili ambayo ni Kibuyu na PK Mr. Konki. Ila katika hizo kazi zote nimeachia ngoma moja ambayo pia sijaitaja kwenye ile list, ambayo nilirekodi kipindi hiko pia na J Storm, inaitwa Faulo. Ya, kwa hiyo mimi nilitumia mwezi huu kwa kutengeneza project na watu ambao niliamini baada ya kipindi hiki kiwisha ni ngumu kuwapata.
Kwa hiyo mashabiki wa Samas watarajie mikwaju kutoka kwako ambayo umeiandaa kwenye mwezi huu wa Ramadhani. Haujauacha uende bure, wewe umeutumia, umeweka banka kwamba unasikilizia siku zikae sawa, uachie project, ndivyo?
Ya, ni hivyo, nilifanya kazi nyingi na kazi nyingi sana nilifanya HD Empire. Ya, kutokana kwanza nakubali sana mix zao, napenda na ngoma niliyoitoa pia nimeitoa ya pale HD Empire. Kwa hiyo yani hivyo
Ukimaanisha HD Empire ni record label ambayo producer yake anafahamika kama Sacha S2Kiz, wenyewe wanamuita Mtumbadi. Ni record label ambayo inafanya vizuri pia katika muziki wa Singeli, katika record label ambazo zinafanya poa. Samas, tukiachana na huu mwezi wa Ramadhani umeisha, tulikuwa na maprojekti zenu za Singeli Sodo Cup ambazo zilikuwa zinafanyika kila Jumatano. Kwa nini siku ya leo hakuna mechi ya zile mechi zenu?
kutokana leo hakuna mtu ambaye angepatikana kwenye eneo lile. Wa kwanza ni mimi. Kwa hiyo mimi pia ndo mwenzangu, mwenzangu na mwenzangu. Kwa hiyo pia leo asingepatikana mtu kuanzia wachezaji.
Kwa hiyo mashabiki wasiwe na wasiwasi, game ziko pale pale kutokana na leo sikukuu, wasanii wanaenda kwenye mashow yao mengi, ndio maana wameamua leo kuiacha. Ya next week game ziko pale pale.
Mechi zipo pale pale na tumeposti ambao wanapitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwamba leo kwa niaba kwa ajili ni sikukuu, tumeomba msamaha na radhi kwa mashabiki zetu, ila Jumatano ijayo kama kawaida.
Wanasema hamna mtoto wa Magomeni ambaye hajui mpira. Mwanangu wewe ni kiungo mmoja mbadi sana pale kwenye Singeli Sodo Cup.
Mimi kwanza ni mtaalamu wa boli kutokana kwanza mifa zangu ni kocha na alikuwa mchezaji. Kwa hiyo yani mimi boli nature, yani mtu ambaye najua mpira kweli. Yani mimi siongei mbuli na hisi wananiona.
Mtazamaji wa Kwaro TV, kama ni mhudhuriaji mzuri wa Singeli Sodo Cup, anachokiongea huyu bwana utakuwa unakifahamu vizuri. Pale kwenye midfield ya chini huyu bwana anaitumia vizuri sana. Bwana Samas, sisi hatuna la ziada. Mashabiki zako wakitaka kukupata wanakupataje kupitia mitandao ya kijamii?
TikTok napatikana kama Babylon Summers, Facebook Babylon Summers, YouTube Babylon Summers, Audiomack Babylon Samas. Yani kiufupi, popote utakapomhitaji Samas ni Babylon Samas.
Weze, haujaipenda hiyo bwana. Mimi naitwa Uncle DJ 255, Instagram pale ni Uncle DJ 255, TikTok Uncle DJ 255, bila kusahau Kwaro TV kila sehemu pale YouTube Kwaro TV, Instagram ni Kwaro_TV pamoja na TikTok Kwaro TV. Director wetu ni yule yule Deka Mo as usual, Director Jini. Tukutane kwenye next session. Mimi ni Uncle DJ 255.